Karibu sana kwenye Sports. Hapa mbele yako yuko Dominic Salamba, ni mchambuzi wa soka la Tanzania na hususan anachambua kile ambacho kinachoenda kutokea. Tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza naye kwa michezo ambayo inayoenda kutarajia na ile ambayo iliyokuwa imeshakwisha kutarajiwa. Dominic Salamba, habari za wakati huu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri, sijui habari zako ndugu yangu.
Mimi namshukuru Mungu, amani ipo.
Mungu mema, tuko vizuri, mambo yanakwenda vizuri.
Klabu ya Simba kuna hatua ya makundi kwenye michuano ya African Super League imeshaweza kutamkwa na Simba wao waenda kucheza na Al Ahly kutoka pale nchini Misri. Wengi walitamani Simba wapangiwe na Mamelodi Sundowns. Hii imekuwa tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa wakitarajia. Wewe kwako binafsi unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani siku hiyo?
Nafikiri ni mechi nzuri na ni mechi ambayo ni kubwa kwa sababu ukizingatia ni timu ambazo zishakutana zaidi ya mara moja. Unaona katika miaka 10 hapa Simba na Ahly wamekutana mara mbili na uzuri mara zote mbili Simba alifanikiwa kupata matokeo katika mechi za uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini akaenda kupoteza katika mechi za away. Kwa hiyo anajua ni namna gani ambavyo unaweza ukacheza na ukapata matokeo, na tofauti iliyopo ni kwamba tu muda ambao walikuwa wanakutana zote zilikuwa ni hatua za makundi. Lakini sasa wanakutana kwenye hatua ya robo finali ambayo inakwenda kutoa mtu mmoja ambaye anakwenda kwa hatua nusu finali. Kwa hiyo ni mechi ya tofauti kuanzia kwenye mtazamo, approach yake, lakini pia na pesa ambazo mwalimu atakwenda kuingia nazo katika mechi husika. Lakini kwa kuangalia kwa experience ambayo Simba wanayo, kuangalia kwa kikosi ambacho wameweza kusajili, ni mechi ambayo inakuwa inakaa zaidi kimkakati, sio mechi ambayo inataka ufundi mwingi sana, isipokuwa tu ni mwalimu kuweza kujua ni njia gani atakwenda kutumia ili kuweza kupata matokeo ya ushindi katika mechi ya nyumbani, na sio ushindi tu, ushindi ambao utamfanya utengeneze mazingira mazuri katika mechi ya marejeano, kwa sababu mshindi wa jumla ndio ambaye anakwenda kwenye hatua ya nusu finali. Kwa hiyo ni mechi muhimu, mechi nzuri, lakini tusisahau kwamba pamoja na yote Simba amekuwa tayari kutengeneza historia, inakuwa ni miongoni mwa timu 8 za kwanza ambazo zilikuwa ni waasisi wa hii michuano, kwa sababu imeanza mwaka huu. Kwa hiyo hii historia itakwenda kuishi miaka na miaka, ambayo wakati inaanza michuano hii timu ambazo zilikuwa zimeshiriki ni timu 8 tu kutoka Afrika, ambao Simba wakiwa miongoni mwao. Kwa ni heshima kwa klabu ya Simba, lakini pia ni heshima kwa Tanzania kwa maana ya soka letu, na heshima kwa shirikisho kwa kuona kwamba wanaweza wakawa miongoni mwa mataifa ambayo yanakwenda kutoa timu ambazo zinakwenda kuwa ni initiator wa michuano mikubwa kabisa barani Afrika katika msimu huu katika ligi ya Tanzania.
Unavyokitazama tu kikosi cha Simba wanakucheza na Al Ahly, hawa ni mabingwa watetezi kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kumekuwa na sintofahamu kwa baadhi ya mashabiki wenyewe wa Simba, wanasema kwamba mpaka hivi sasa kocha Robertinho bado hajakipata kikosi. Unadhani kwenda kucheza na magiant Afrika number 1 kwenye bara la Afrika kwa bora, unadhani Simba hii ambayo tunayoiona na Simba ile ambayo iliyokuwa imepita, uione kama Simba hii kidogo bado hawajaweza kuunganika ki chemistry kwa upande wa kocha?
Kweli hawajapata muda mzuri wa kuweza kutengeneza muunganiko ambao utawafanya waweze kutengeneza uwiano ulio sahihi, lakini hizi mechi za mtoano ni mechi ambazo sehemu kubwa zinaamuliwa na utashi na ufundi wa walimu. Utakuwa ni shahidi ukiangalia kwa maana ya kikosi ambacho pengine anacho Azam FC na Bailda Kanema. Azam wa timu bora, lakini bado alishindwa kuweza kufuzu kwa sababu tu ya kuweza kukosea kwenye mahesabu. Ni mchuano ambao anatakiwa uwe na mahesabu makali ya kuweza kujua ukienda ugenini unachezaje, ukija nyumbani unafanyaje. Ukiangalia Simba wana kundi wachezaji wengi ambao tayari wanazifahamu hii michuano, atmosphere yake, ugumu wake, wanajua, na watu ambao wana experience, wamecheza timu mbalimbali, wana kina Miquissone wamekaa pale Ahly, hata kama alikuwa pata nafasi ya kuweza kuanja, wana kina Fabrice Ngoma wamekaa Morocco, wamekaa Tunisia, wanaelewa watu kama wakina mlinzi wao Baka na Inonga Baka na wengine wengi ambao wako nao tayari wameshacheza kwenye hizi level robo finali, wanajua ugumu wake. Kwa hiyo mwalimu anataka kufanya sasa hizi ni kuweza kuangalia tu atakwenda kutumia approach gani, kwa sababu ana kundi ambalo ukilipa maelekezo machache wanaweza kwenda kuyashika na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni jukumu tu la Robertinho kuweza kwenda kuorganize timu yake, kwa sababu hii sio ligi, hii ni mechi moja ya pili, tunaangalia matokeo jumla, unafuzu kwenye nusu finali. Kwa hiyo binafsi naamini kwa kundi lililonalo bado wanaweza kufanya kitu, na hasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kama watakuwa wamejipanga vyema, kwa sababu tayari wana historia ya kushinda mechi mbili mfululizo huko nyuma walikotoka, walipokuwa wanakutana Ahly, akiwa hivyo bado bingwa ni wa Afrika.
Tumeona kocha Robertinho ni kama vile anaziweza kuzicheza mechi za piga ni kupige, home and away. Tumeona mchezo uliopita klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Wydad Casablanca, Robertinho aliweza kustruggle au aliweza kumaintain katika uwanja pale Mohamed wa tano pale nchini Morocco dhidi ya Wydad. Unadhani kitu ambacho alichokuwa nacho Robertinho ni kitu cha kipekee ambacho kina uwezo wa kwenda kuifikisha Simba nchi ya ahadi?
Nafikiri ni moja ya strength ambayo yuko nayo, na hapo ndio tofauti wa makocha unapokuja kati mwalimu mmoja na mwalimu mwingine. Mwingine ni mzuri kutengeneza timu ambayo itakuwa na manufaa kwa muda mrefu, kwa maana akatengeneza rhythm na pattern ambayo ikawa inacheza na kwa system hiyo hiyo mechi hadi mechi. Lakini mtu mwingine ni mzuri kwenye mtoano, utakuwa ni shahidi mtu kama mwalimu Jose Mourinho tunamfahamu, ni miongoni mwa walimu ambao ni wazuri kwenye mechi za mtoano, hasa kwenye fainali. Katika mpaka sasa nafikiri 99% ya fainali ambazo amecheza zote ameweza kushinda. Kwa hiyo kuna wakati inatokea walimu ambao wanakuwa na huo uwezo wa kuweza kusoma timu pinzani na kuweza kutafuta malengo ya muda mfupi na kuweza kuyasimamia. Hizi ni mechi ambazo mechi mbili tu. Kwa mechi ya kwanza ukipata ushindi, ukienda away utengeze plani ambayo itakufanya mpinzani wako aweze kuja kuovercome na kuweza kukuadhibu. Ndio siku matokeo ya jumla unaweza kuondoka. Kwa nafikiri ni miongoni mwa walimu wazuri tokea yuko na Vipers, alifanya hiyo TP Mazembe kutoka sare bila kufungana kwenye kila mechi, baadaye kwenye mkwaju penalty akaenda akafanikiwa kuingia. Amekuja Simba, ukiangalia hata mechi ya Wydad ambaye aliingia finali aliweza kufanikiwa kuweza kumanage mechi ya nyumbani, Simba aliweza kushinda mechi ya away wakapata goli moja, bahati kwa yao kwenye hatua za matuta wakaweza kuondosha. Kwa mwalimu ambaye tayari ana uwezo wa kucheza kwenye hizo mechi. Kwa hiyo kubwa anataka kwenda kuonyesha kwa kitu katika mechi hii ambayo ni robo finali ili kwenda nusu finali, pengine Simba waweze kuingia kwenye nusu finali wakiwa wanakwenda kuonyesha Tanzania katika michuano mikubwa barani Afrika.
Unadhani ni kitu gani ambacho Robertinho anakihitaji akifanye kwa hivi sasa kuelekea katika michuano hii ya African Football League?
Nafikiri bado yupo kwenye programu ya kuendelea kutengeneza uwiano wa timu yake. Tumeweza kuona ana kundi kubwa, lakini bado amekuwa akistruggle kuweza kupata first 11 kutokana na wachezaji waliokuwa nao, wengi wana ubora ulio mkubwa, lakini pia bado ile rhythm yake au pattern ambayo atakwenda kuitumia haijaweza kuclick, na wanasimba wamekuwa na shauku kuweza kuona timu yao ikizidi kufanya vizuri ili pengine wafikie matarajio ambayo walikuwa wanayaota miaka hadi miaka, na yeye ndio yupo kipindi hiki, na ana bahati moja nzuri tayari amepata nafasi ya hizi wiki mbili za kuweza kujiandaa kabla ligi kuweza kurejea au kwenda kwenye mechi ya raundi ya kwanza ya kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo kwa muda ambao amepata, akapata mechi za kirafiki, ataweza kwenda kwa timu yake ili iweze kuwa na wigo mpana wa kuweza kumpa option za kuweza kushindana hasa katika michuano ya kimataifa.
Ukitazama kikosi cha Simba bado kumekuwa na uwiano ambao usioridhisha. Kuna Onana, kina Chemalon, kina Aubin Kramo. Onana huenda ikawa amepata nafasi kuingizwa kwenye kikosi cha kwanza, kwenye kikosi cha Simba, lakini bado Aubin Kramo bado ni kama vile kocha bado hajaanza kumwamini kwa upande wa Robertinho. Unadhani kama wewe ungevaa viatu vya kocha Robertinho, kati ya Onana na Aubin Kramo, tungetamani ungeanza na nani labda?
Nafikiri plani inakuwa ipo kwenye uwanja wa mazoezi. Uwanja wa mazoezi ndio sehemu pekee ambayo inaweza ikawa ni determining factor ya kuweza kuona nani ambaye anatakiwa kuweza kuanza na nani asianze, kwa sababu fitness level ambayo utakuwa nayo inatakiwa ingie kwenye rhythm ya mwalimu pattern, lakini pia na namna ambavyo unaweza ukaenda ukaweza kusui kwenye wenzako wanachezaje. Kwa nafikiri mpaka saa hizi ukimwangalia mtu kama Onana, yeye aliingia moja kwa moja na kuweza kuonyesha kile ambacho anacho, yaani ile pesa ambayo alikuwa ametoka nayo kwenye ligi ya Rwanda alikuja nayo na ilimpa confidence baada ya kupata matokeo kwenye mechi ya Simba Day, tayari ikampa hali ya kujiamini na kufanya aweze kupunguza pressure, na leo hii ameweza kuclick. Ukiangalia Kramo aliingia, alikuwa bado kama kwenye majeraha hapa na pale, ameweza kujimalisha. Kwa hiyo anahitaji apate muda ili aweze kujiandaa, na baadaye mwalimu atakwenda kuamua atakwenda kumtumia wapi. Jua kuna wakati sio kila mchezaji unaweza kumtumia kwenye kila mechi. Kuna baadhi ya mechi nyingine za kuwa nataka upate kundi maalum la wachezaji ili kuweza kwenda kutendea haki ile plani ulionayo na hasa mechi kubwa. Kwa hiyo naamini mwalimu atakachokiangalia si tu uwezo wao kuweza kuwaselect, kuweza kushambulia, lakini ataangalia na mchango wao mkubwa kwenye kuzuia, hasa kwenye zile mechi ambazo unakuwa unaingia kama second team, maana unakuwa na jukumu la kuweza kuzuia zaidi na ikipatikana nafasi kuweza kushambulia ili uweze kutumia nafasi na kupata matokeo.
Simba imepata nafasi ya kuingia katika mashindano haya kwa mara ya kwanza. Mashindano yameanza kwa mara ya kwanza na Simba wameshiriki kwa mara ya kwanza. Mchezo wa kwanza utapigwa hapa katika ardhi ya Tanzania. Hii haiwezi ikawa advantage kwa upande wa Simba kupata matokeo katika mchezo huu wa awali?
Kikubwa ni kuhakikisha kwamba unatengeneza wigo mpana wa matokeo. Kama nilivyokuambia kwamba ikiwa ni mechi kama labda ya hatua ya makundi, ukishinda goli 1-0 mpata alama 3. Hata ukienda away ukifunga magoli 4 bado uliweza kumaintain alama 3. Ni tofauti na hizi mechi za mtoano ambazo ukishinda goli moja inatakiwa uende ukalinde goli moja ili mwisho wa siku baada ya 180 uweze kuwa na ushindi wa goli moja. Ni vitu viwili tofauti, na tunafahamu soka la Afrika ni soka ambalo kwa 90% timu zote zikiwa nyumbani zinapata matokeo ya ushindi. Ndio sehemu pekee ambayo hakuna uwiano baina ya matokeo ya nyumbani na ugenini. Timu inaweza kaja ugenini ikafungwa goli moja ikaenda kwake ikashinda magoli 9. Unaweza kuona kwamba hamna correlation hapo, yani hapo, yani kitakwimu haijakaa sawa, tofauti na wenzetu mabara mengine, na kuna fakta nyingi ambazo zinapelekea. Kwanza ni bara kubwa, mabadiliko, yani hali hewa ziko tofauti kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini hata mazingira yenyewe yako tofauti. Kwa hiyo timu nyingi zinakuwa zinajivunia zinapokuwa zipo katika mazingira ya uwanja vyao vya nyumbani. Hata hizi mabingwa wa Wydad ukiangalia Ahly, mara nyingi mpaka inafika hatua wanachukua bingwa wa Afrika. Ukiangalia uwiano wa mechi, ameshinda nyumbani mechi zote, lakini away labda alishinda mechi moja akafungwa nyingine akatoka sare, lakini alikuwa na uwezo wa kuja kupindua nyumbani. Anafungwa moja akienda anashinda goli 5. Kwa hiyo ndio soka la Afrika. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo unaweza ukawa na uhakika kupata matokeo ni nyumbani kwako. Kwa hiyo na Simba mpata bahati anaanzia nyumbani kwenye mechi ya ufunguzi. Kwa hiyo ni wajibu wake kuweza kutengeneza mazingira ambayo yatamfanya aweze kushinda ushindi ambao utakwenda kuwafanya Ahly waweze kuwa na mlima mzito wa kupanda katika mechi ya marejeano, huku Simba wakiingia wakiwa comfortable.
Ungepata bahati ya kuvaa viatu vya Robertinho, unadhani pale mbele ungeanza na Jean Othos Baleke, Moses Phiri, Chama, Saido Ntibazonkiza, Kibu Dennis?
Nafikiri ni mechi ambayo lazima upate washambuliaji ambao watakuwa na uwezo wa kuisaidia timu ikiwa haina mpira. Sio mechi ambayo unaingia kwenda kushambulia moja kwa moja. Ni mechi ambayo lazima uwe na nidhamu kubwa sana ya ulinzi, hasa kipindi ambacho utakuwa una mpira. Ahly ndio timu namba 1 kwa bora barani Afrika, ndio timu tajiri barani Afrika, ndio timu ambayo inasajili kwa gharama kubwa barani Afrika. Kwa hiyo sio timu ndogo. Utawashambulia, lakini ujiandae kuna kipindi watakushambulia. Kwa hiyo lazima uwe na watu ambao watakuja kutengeneza uwiano wa namba katikati ya kiwanja na kwenye sehemu ya ulinzi. Kwa hiyo nafikiri ni vema akaenda kutumia washambuliaji ambao watakuwa na hiyo energy kwamba wanaweza kwenda kushambulia, lakini timu ikiwa haina mpira.